Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa televisheni Tumaini, ikiwa imempendeza Mungu ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika kile kipindi chetu pendwa na darasa huru kwa ajili yetu sisi wanawake na wewe mdau wa wanawake. Ukiwa mdau wa wanawake, sisi tunakuita mdau wa maendeleo, kwa sababu tunaamini kwa mwanamke yoyote lazima apende maendeleo. Ehe, unashtuka? Hii ndio season yetu mpya tukiwa katika ukumbi mwingine mpya, kama unavyoona setting mpya ya tofauti na ile ambayo umezoea. Tunashukuru sana kwamba tumeamua sasa kuja kivingine katika msimu huu mwingine wa Nyota ya Mwanamke. Kwa sasa kama unavyoona studio imependeza, ni nzuri sana na tunashukuru. Mambo ya wanawake, wanawake tunaweza, au sio? Hii ni Nyota ya Mwanamke. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili kukipata hapo ulipo unatazama Tumaini Television. Leo tuko na mada yetu pendwa ambayo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kulingana na kizazi kipya. Wanasema wenyewe new generation inakuwa na mambo mengi sana. Niko na wanawake wa Katoliki hapa WAWATA. Tunaweza sana wanawake WAWATA. WAWATA tunaweza?
Tunaweza.
Kwa upendo wa Kristo
tutumikie na kuwajibika.
Tutumikie na kuwajibika Tumependeza sana.
kwa upendo wa Kristo. Asante.
Na wewe pia.
Ehe, hii je kuchuja bwana. Ukimwona mwanamke Mkatoliki. Ukiona tu huyo unajua huyu mwanamke Mkatoliki. Tunashukuru sana. Alobuni kwa kweli ni chikitenge azidi kubarikiwa kila anapoitwa leo, tunapozidi kukivaa yeye anazidi kupokea baraka.
Amina.
Karibuni sana katika studio zetu za Nyota ya Mwanamke hapa Television Tumaini Tabata. Karibuni sana.
Asante.
Najisikiaje kuhudhuria hapa kwenye darasa huru la wanawake?
Ni furaha sana kwa kweli.
Okay, shukrani sana. Hebu tujadili moja kwa moja katika mada yetu ambayo inatuongoza ikisema kwamba mmomonyoko wa maadili kulingana na kizazi kipya, kizazi tulichonacho cha digitali. Nikianza kwako mama, unaelewa nini kuhusiana na huu mmomonyoko wa maadili kulingana na hichi kizazi? Wewe kidogo mkongwe.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ukiangalia hali ya mmomonyoko wa maadili kama ulivyosema, yanasikitisha. Yanasikitisha kwa sababu hapo zamani wazee wetu au wakati ambapo mimi nimezaliwa hakukuwa na mmomonyoko sana wa maadili. Yaani mtoto kama vile yeye mtaani, kwa mfano mimi nikisema nilikuwa nimezaliwa Kariakoo na nimeishi Kariakoo.
City Center.
Ehe. Na nikawa nasoma Msimbazi. Lakini utakuta tulikuwa yani watoto wa mtaa mmoja wote tumeshikana kwa pamoja na wazazi wetu. Na pale ambapo umekosea unastahili adhabu, na adhabu sio lazima upewe na mama yako mzazi. Unaona, unapewa na mama yeyote au baba yeyote wa pale mtaani. Na tulikuwa tunaishi kwa upendo. Kwa hiyo unakwenda kwenye nyumba hiyo fulani, tunaingia, tuko huru hata kula, tofauti na sasa hivi. Unaona, na tukienda shule tulikuwa tunaenda kwa pamoja kwa miguu, yani mnaona raha ile kutembea, tofauti na sasa. Sasa nikija kwa upande wa miaka hii, yani watoto wetu au wajukuu zetu, hapo ndipo mmomonyoko upo, na unatokana na yani kama vile mjomba au kaka au dada wa kazi pia, unaona. Na sasa hivi kama inavyoeleweka, wanawake ni watafutaji, ni wahangaikaji, ndio watunzaji wa familia, na wengi wa mama siku hizi wengine waume zao aidha Mungu ameshawachukua au wengine amezaa tu afu baadaye wakatengana. Sasa nako ukiangalia mtoto wa kulelewa upande mmoja ni shida. Ndipo maana ukaona watu wanaenda kuwapeleka shule za awali. Mtoto wa miaka 3 unampeleka shule ya awali, tena miaka 3 ni mingi. Mwingine mwaka 1.5 au miaka 2, kiasi ambacho hapati ule upendo wa mama, unaona? Hapati ule upendo wa dada, yani ule wa kuzaliwa. Mimi nashukuru Mungu tulivyozaliwa katika familia yetu, yani tumekaa, kuna kakaangu wa kwanza nikafuata mimi, yani tumekuwa pamoja, tofauti na miaka hii, huyu kapelekwa shule huko, huyu kapelekwa shule huko. Mkikutana likizo, yani mnakuwa hata upendo hamna.
Kwa sababu kila mtu amekuwa kivyake.
Ehe, amekuwa kivyake. Nakumbuka pale zamani Kariakoo kwetu sisi tunaita Mission Kota. Mission Kota ina maana wazungu ndio walifika pale wakajenga kanisa. Kwa hiyo wote wazaliwa pale walikuwa ni wa mission. Kwa hiyo wa mission wako sehemu yao, na kulikuwa na madhehebu matatu, Anglican, Catholic na Lutheran. Kwa hiyo kuna mama mmoja naye alikuwa anajitolea, ambapo kwa sasa hivi si rahisi. Mama anachukua watoto wote wa pale mtaani ambao wanafanya labda mafundisho yao kwa ya kwanza Msimbazi, anawapeleka.
Unaona? Na anawasubiri mpaka wakimaliza kufundishwa, anawarudisha mmoja mmoja nyumbani kwake. Kwa hiyo utaona ni upendo wa hali ya juu, tofauti na sasa. Nani atakubali amchukue mtoto wa mtu ampeleke?
Ngumu sana.
Au ujitolee vile kwa kweli. Na ikiwa kanisani, wote kanisani. Na usipokwenda kanisani unaadhibiwa. Kwanza sijui siku hiyo sijui utaona maana mpaka tulikuwa na unajua kabisa hii nguo yangu ya kanisani, hii nguo yangu ya Jumapili, tofauti na sasa. Unaona? Na mnafundishwa tofauti na hizi Sunday school za sasa hivi. Lakini tunashukuru Mungu, sisi kwa upande wetu kuna ule utoto mtakatifu. Nakumbuka siku moja tulikwenda kwenye dhehebu lingine katika hii nani umoja wa makanisa. Wakawa wanashangaa, jamani, Wakatoliki mmewezaje kuwaweka watu pamoja, watoto wakavaa, wakaongea sauti moja. Kwa kweli nawapa sana pongezi kanisa Katoliki. Tukamwambia asante, tunashukuru.
Okay. Okay, safi. Ehe, nikija kwako. Karibu mwenye katibu. Karibu katibu.
Nashukuru sana mpenzi mtangazaji. Mimi kwa upande wangu pia naweza nikagusia hapo swala zima la upendo. Naona kwa namna moja ama nyingine kama mzungumzaji aliyetangulia kusema, shughuli za maisha, pilikapilika za wanadamu zimetuia nyingi. Kwa unakuta pia hata ule upendo wa awali unapungua baada ya kuweka nguvu sana katika malezi, baada ya kuweka nguvu sana katika mahusiano, tunajikuta tunakimbiza sana shilingi. Maanake Waswahili wanakuambia usipofunzwa na mama na familia utafundishwa na ulimwengu.
Ulimwengu.
Sasa na ya ulimwengu hayachagui atakupa epi.
Ndio.
Yoyote anakuja, mazuri atakuja, mabaya atakuja.
Sawa sawa.
Sasa umejengwaje nyumbani ili uweze kuwa na ule msingi wa kuweza kuyahimili na kuweza kuchagua kwamba hiki ni kizuri niende nacho, hiki ni kibaya niachane nacho. Ndio tunakuja sasa hapa kwenye msingi wa malezi ambao unakuta na mama mwenyewe ama baba mwenyewe aliepa. Ndio unakuta watoto wengi wanapotea, umeona, kutokana na marafiki au na watu ambao wanakabiliana nao ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakawa na dhamira ambayo si mbaya, au pia wanaweza wakawa na dhamira ovu. Ndipo hapo sasa kizazi kinapofanyaje?
Kengeuka.
Kinakengeuka. Kwa mimi wito wangu ni kuwaomba wazazi wenzangu, japokuwa kweli tunabanwa na uhalisia wa maisha na hizi shilingi, lakini turudi katika misingi. Tukirudi manyumbani tuhakikishe, yani mimi natamani hata kuwe na sera kabisa, sheria ipitishwe. Kila mzazi akirudi nyumbani azime simu aeke, ndo maisha sasa ya familia afanyaje?
Yaende.
Yaende. Kwa sababu unajikuta ukisharudi tu jamani, vipi vipi, simu tayari. Ndio muda sasa kuangalia Instagram, muda wa kuangalia Facebook, muda wa kuangalia nini. Jukumu zima la familia tumefanyaje?
Tumelisahau.
Tumeliacha.
Nikirejea tena kwa kina mama wenzangu upande wangu wa kushoto, karibuni.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sitapenda nirudie walioongea, lakini ningependa kujikita zaidi kwenye utandawazi au teknolojia, lakini pia hizi haki sawa kwa kati ya mama, kutaka kuwa haki sawa na wanaume, sisi wa mama, hiki kitu kimechangia sana.
Ndio.
Nikikumbuka zamani, pamoja na kusoma, lakini unakuta baba ndio alikuwa mtafutaji, kwa hiyo mama alijikita sana kwenye malezi. Sasa tumetoka huko, nataka nimesoma, nataka mimi niwe mfanyakazi nipate kitu changu na mme na yeye apate kitu chake, lakini matokeo yake hatuwezi tena kupata muda wa kulea vizuri watoto wetu. Watoto tunawapeleka boarding ili mimi niweze kwenda kazini, niweze kusafiri. Hata watakaporudi mimi narudi usiku, kutokana hata na maisha ya sasa yanavyotukimbiza. Hizi foreni huwezi kuwahi, unatoka kazini saa 10 lakini utafika nyumbani saa 2, saa 3. Kwa hiyo hutopata, utakuta watoto wamelala, hutopata tena muda wa kufanya nini, wa kuongea nao, kuwakagua, kuwaangalia, kuwasikiliza. Jumamosi bado wa mama wanaenda kazini, Jumapili ni siku ya kanisani na ni siku ya mambo ya jamii. Mna vikao vingine, mna vicheni pate, mna sindofu, mna vitu vingi. Kwa hiyo unakuta kwa kweli muda wa malezi ya familia umekuwa mdogo sana kiasi kwamba imeleta kwenye mmomonyoko wa maadili ya watoto wetu. Nachoweza kusema labda tukubali sisi wa mama kwamba tukae, mama ndio mlezi wa familia. Tusianze kutaka zile haki sawa kwamba baba, mimi niko kazini na wewe angalia watoto. Jukumu la malezi nakubali ni letu wote, kati ya baba na mama, lakini mama ndio Kinara. Ndio maana nasema unapomwelimisha mama umeielimisha jamii. Kwa hiyo tubebe ule uhusika, tujikubali kwamba sisi ndio kinara wa malezi. Lakini ukija tena kwenye teknolojia au utandawazi, hivi vitu vimetuharibia sana watoto. Hata ukienda kwenye familia nyingi, mtoto wakati analishwa chakula anafunguliwa TV. Kwa hiyo akilia amewekewa katuni ili mama au dada wa kazi aendelee kufanya kazi zake za ndani, mtoto yeye anaangalia TV.
Anawekewa katuni.
Sasa kwenye TV kuna nini kinachomfundisha mtoto? Kwa hiyo hivi vitu pia vimechangia sana. Hizi simu za viganjani, kuna mambo mengi. Kwa hiyo vijana, watoto wetu, na ni wajanja sana, eh? Sisi enzi hizo hakukuwa na simu, hakukuwa na TV. Ilikuwa ni kucheza kama alivyosema pale dada Stella, mnacheza pale mtaani eh. Kwa hiyo kulikuwa hamna hivyo vitu. Kwa hiyo haya mambo yametuharibia sana watoto na moja kwa moja imepelekea kwenye mmomonyoko wa maadili. Nikikumbuka pia zamani tulikuwa tunasali kama familia.
Sana familia.
Kiukweli tukienda nyumba hadi nyumba, kama ni ukaguzi, ni familia chache sana ambazo zinakaa pamoja na kusali. Hilo tulikubali, na hiyo yote ni kwa sababu ya ubize. Tunakimbilia shilingi, tunatafuta, tumesoma, kwa hiyo lazima na mimi nifanye kazi, nipate kipato, niwe na hela yangu mimi mwenyewe, ambayo kama hiyo unakuwa na mashindano hata mume wako. Kuna watu wanabahati wamezao wana kipato kizuri sana ambacho kinaweza kikafulfill zile needs za kwenye familia, lakini sisi wamama hatutaki. Nataka nikija hapa na mimi nijulikane, na mimi nina hela yangu, nina mshahara wangu, nina kila kitu changu. Sasa sio cha familia tena.
Cha kwangu.
Matokeo yake watoto tumeharibu watoto. Kwa hiyo hivyo vitu tuviangalie sana, na wamama tukubali kurudi nyuma. Unajua hatujachelewa.
Kabisa.
Haya mambo yamekuja ya ushoga, ni aibu hata kuyaongea. Watoto wamekuwa samahani kuliongea neno lesbian, wasagaji, mtoto wa kike na mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Chanzo ni sisi wazazi. Tusiangalie tu teknolojia, kwa sababu wewe ni mzazi, una uwezo wa kusema mwanangu katika umri huu sitaki kumpa simu. Yaani mtoto imekuwa kwamba unambembeleza kwa kumnunulia simu kubwa ambayo kama ni mawasiliano zipo zile simu ndogo, lakini unampa simu kubwa yenye access ya kila kitu. Kwa hiyo hiki kitu kwa kweli turudi nyuma tukiangalie sana. Sisi wengine tumeshakuwa wakubwa, lakini sasa wale watoto wetu sasa tuongee nao.
Okay. Kwa kweli na ni jukumu la mzazi.
Tuongee nao ni jukumu la mzazi. Tuongee nao na wenyewe watapopata familia zao waangalie, tuwaambie sisi huko nyuma tulilelewaje na wazazi wetu. Maana sasa hapa tumekuwa tunavishana kengele shingoni. Tunasema wazazi wetu walitulea vizuri. Sasa kama walikulea vizuri, sisi tumeshindwaje kuwalea vizuri watoto wetu? Okay, tumeshakosea, lakini bado hatujashindwa. Tujitahidi sana, turudi kwenye zile enzi, tuangalie malezi yetu yalivyokuwa, na sisi tuchukue hayo malezi tuwape watoto. Kama sasa sisi tayari tumesha watoto, labda tumekosea, wameshakuwa wakubwa, basi wajukuu wetu. Nadhani Mungu atatusaidia katika hilo.
Amina. Safi sana, namna hiyo inapendeza.
Asante.
NyotayaMwanamke, leo tuko na kina mama wa Katoliki hapa. Tunazungumza kubwa zaidi ni kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kulingana na kizazi hiki kipya ambacho tuko nacho, wanasema new generation, kizazi hiki kilichokengeuka cha kidigitali, yaani kimeamua kujizima data, anasema watoto wa mjini. Lakini namna gani tutaweza kunyanyuka hapa na kuweza kuhakikisha hii jamii tunaiweka sawa tukiwa kama wanawake Katoliki katika uinjilishaji wetu, katika kuhakikisha mambo haya yanakaa sawa. Sisi kama wanawake nini tutakifanya ili kuweza kuweka hii jamii inayotuzunguka ikae sawa? Endelea kutazama NyotayaMwanamke, tutarejea hivi punde. Kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, baki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Yesu, tupe moyo wako wa mapendo, wewe ndiwe kimbilio
Wapendwa watazamaji wa TV Tumaini, wasikilizaji wa Radio Tumaini na wasomaji wa gazeti la Tumaini, napenda kuwasalimuni nikiwatakia heri na baraka za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Tukiomba ufalme wake uje kati yetu. Kama askofu, nimekuwa nikitumia kipindi hiki kushirikiana na wana Moyo Mtakatifu wa Yesu kuwaomba Wakristo wote washiriki katika sala za kumuomba, kumheshimu, kumwabudu na kumwenzi Moyo Mtakatifu wa Yesu. Niruhusu niwaombe kila mbatizwa, yaani kila Mkatoliki anayeishi ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam kushiriki katika sala, lakini pia kuchangia kiasi cha shilingi 1000 tu kupitia bahasha maalum mtakazopewa kupitia viongozi wa jumuiya zenu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Yesu wa amani. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Yesu wa faraja. Moyo Mtakatifu wa Yesu, twakutumainia wewe.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Hii ni NyotayaMwanamke, kipindi pendo fahari ya wengi wale ambao wanahakikisha kwamba jamii haiachwi nyuma katika kufanya maendeleo. Maendeleo ya mtu na maendeleo ya jamii yanaanzia ndani ya familia ambapo ni mama na baba. Lakini wanawake ndio kila kitu, bila mama bado panayumba. Tumeona kwenye familia nyingi baba akitangulia mbele ya haki, mama huwa anasimama na anatoboa.
Imara.
Lakini mama akitangulia, baba akibaki, mara chache sana kuna mafanikio yanakuwepo. Mara nyingi kuna legeza, familia ikasambaratika kabisa na hivyo. Lakini tukirejea kwenye mada yetu ya kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kulingana na kizazi kipi hichi ambacho tunacho. Ninakuja kwako mama.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu.
Mimi kitu kikubwa ambacho ninachokiona kwa sasa hivi, tunapaswa kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunamrudia Mwenyezi Mungu kwa nini? Malezi yamekuwa ni ishu kubwa. Na malezi yamekuwa ni ishu kubwa katika nchi yetu, sio nchi yetu tu, katika ulimwengu mzima. Kikubwa kabisa tukiangalia familia zinayumba. Sio kuanzia tu kwa upande wa watoto, hata upande wa wazazi. Kuanzia watoto, wazazi, nchi yote kwa ujumla. Kwa hiyo ambacho tunapaswa sisi kama akina mama wa Katoliki, tunapaswa kupiga magoti. Tunapaswa kupiga magoti kama ambavyo mama yetu Bikira Maria ambavyo alikuwa ni mwombezi siku zote. Mimi nijikite kidogo kwenye upande wa ukatili wa kijinsia. Kwa upande wa ukatili wa kijinsia, vitu ambavyo unaweza ukavikuta vinafanyika ni vikubwa sana, especially ukianzia nyumbani, sio kwamba tu vinatokea upande wa shuleni. Ukianzia nyumbani, wale ndugu tunaokaa nao, kwa kweli ndio tunapaswa kuwasaidia, tunapaswa kukaa nao kwa sababu familia zetu hazijiwezi. Wote tunapaswa kwenda kwa pamoja, lakini akina mama tunapaswa kuwa makini kuwaangalia wale wote ambao tunaokuwa nao kule ndani. Pia tusiwache watoto wakalala na watu wengine. Let's say labda una mjomba pale, una baba mdogo, una nani. Tusiwaache watoto wakalala pale, wanafundishwa vitu ambavyo sivyo. Unakuta mtoto ni mdogo lakini anajua vitu ambavyo sio saizi yake. Kwa hiyo sasa vile vitu vinamsababishia hata akienda shuleni sasa lazima ataendelea navyo. Sasa atakavyoendelea navyo atafundisha hata watoto ambao kule, yani maadili yao nyumbani maadili ni mazuri. Kwa hiyo kikubwa hapo, mimi mtangazaji, nafikiri tujikite sana akina mama katika malezi. Kama walivyosema wenzangu kwamba tumekuwa bize, ni kweli tumekuwa bize, tunahangaika kutafuta pesa ili tuweze kuwa na maisha ambayo ni bora, lakini tunatakiwa kurudi nyuma, tulee watoto kama sisi tulivyolelewa.
Sema mlee mtoto katika njia ipasayo hata atakapokuwa mzee hatakusahau.
sana, hawezi kusahau.
Tunajua kabisa sisi tumelelewaje, tuwalee watoto wetu vile vile. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Safi sana. Tunarudi kwako mama.
Asante. Hapo amenigusia jambo moja kusema kweli, kama alivyosema, tukirudi kwenye jumuiya ambapo wote tunajuana au kwenye mtaa wote tunajuana.
Ndiyo.
Kwa hiyo basi pale tuzidishe nguvu zetu kuongea kwanza sisi wenyewe wazazi, kuongea na watoto wetu, na pia wazazi ukiletewa tatizo, bwana mtoto wako amefanya hivi, hebu jaribu kuchunguza, je, ni kweli? Lakini sasa hivi utakuta mtu anapelekewa mashtaka kuhusu mtoto wake, sasa naye anakuja juu. Kwa hiyo kidogo kama tunawaogopa watoto wetu, mimi naona na wajukuu.
Ndiyo, sio kama asilimia kubwa iko hivyo mama.
Sasa ukiwa unamuogopa mtoto itakuwaje? Kwa hiyo ndio ina maana sisi wenyewe ndio tunafanya haya mmomonyoko wa maadili kama alivyosema dada Flora pale. Sasa ni wakati wetu sisi tuamke wote kwa pamoja, tuwe kitu kimoja. Kama ni ndio ndio, na kama sio sio, na tuwaadhibu pia watoto wetu. Ukisema kuwa mtoto anapigwa anaonewa, hapana. Mbona sisi tulichapwa kwa kiasi, lakini sio kuchapwa kwa ukatili. Na zaidi ya yote zaidi ni upendo. Yaani kwenye upendo kuna zaa amani, kwenye upendo kuna zaa heshima, kuna zaa yani vitu vingi ukitanguliza zaidi upendo na tukimweka Mungu mbele kama alivyosema dada pale, tumweke Mungu mbele, tusali vile inavyostahili. Kwa kweli amenigusia pale, kuna neno moja, unaamka mzazi tu unakwenda tena. Wakina mama tunapenda kwenda misa ya kwanza ili tukirudi tuendelee na shughuli zetu. Wakati huo umewaacha vijana wako nyumbani.
Unasema leo Jumapili wapumzike, Jumamosi wapumzike, wafike jumuiya.
Kwa kweli
Eti asubuhi tu wanaamka asubuhi kitu kwa kweli, to be honest, mimi huwa sipendi. Mzazi, can you imagine mzazi anasema kama anambia mbona mko jumuiya watoto wako vijana, anakuambia bwana wanafanya sana kazi na wanaamka sana mapema school bus na wamechoka, acha wapumzike.
Wamechoka.
Sasa wakati sisi mbona tunaimba nini?
Kweli. Sasa tunalea nini hapo baadaye kama mtoto huyu tunaanza na jumuiya ndogo ndogo sala za ibada za nyumbani, sala za nyumbani zile.
Sala za nyumbani.
Kuja kuna jumuiya ndogo ndogo ndo baadaye waje kanisani. Sasa hii tunafanyaje kama kina mama na wazazi na walezi?
Mimi ninachoweza kusema kwamba hatuwezi kuzuia mabadiliko. Maendeleo lazima yawepo, lazima maisha yatubadilishe kwa namna moja ama nyingine, lakini hiyo isituondoe katika wito wetu. Nafasi zetu kama walezi, kama wasimamizi, ambao ndio jukumu letu la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu ametupa kwa ajili ya kusaidia utume wake wa kuzaa na kuendeleza kizazi, liwe jukumu letu namba moja.
Moja.
Maana bila kusimamia hapo kidogo inakuwa ni changamoto. Maendeleo yawepo, majukumu yawepo, lakini nafasi zetu tusiziache. Tusimamie nafasi zetu regardless ya utandawazi. Tujifunze kuwa na kiasi katika kila tunachokifanya, tuweke katika mizani, tuone kipi ni kizuri cha kwenda nacho, kipi cha kuacha. Kama dada amezungumzia hapa swala la ukatili. Kweli ukatili umekuwa mkubwa sana, na hiyo ni kiashiria kwamba upendo umefanyaje?
Umepungua.
Umepungua, upendo umepoa, tumeambiwa. Kwa hiyo tujitahidi, ni sio rahisi, ni kumwomba pia Mungu aweze kuingilia kati katika hilo na kuzidi kuliombea kwamba Mungu arudishe ule upendo wa kwanza. Watu sasa hivi wamekuwa wakatili, na hiyo yote ni kwa sababu tumepunguka, yani ndio hiyo tumetoka katika msingi kwamba tumempa Mungu mgongo. Wa kwanza hatujamweka kwenye nafasi yake wa kwanza, unategemea nini? Baba haendi kanisani, mama haendi kanisani, unategemea nini?
Changamoto.
Hofu ya Mungu tunaipata wapi? Maanake kama huwezi kwenda kanisani, maanake hata ule ukumbusho wa neno la Mungu kwako unakuwa haupo. Kwa hiyo unajikuta sasa unaishi mwanadamu, tunajenga, sijui tunajenga nini sasa? Kwa sababu tunaishi lakini ndani ya nafsi zetu tuko tupo. Ili mwanadamu awe mwanadamu mwema ni lazima kilichopo ndani yake kiwe chema. Sasa tumejaza magomvi, tumejaza hasira, hatujui neno msamaha, hatujui kwamba nikimfanyia hivi mwenzangu atajisikiaje. Tumekuwa binafsi too much kiasi ambacho sasa yani kufanya ukatili linakuwa ni jambo la kawaida na wala halikuumizi wala halikusumbui. Turudi katika misingi ya upendo. Tujipende sisi, tumpende Mungu kwanza, then tujipende sisi wenyewe, then itakuwa ni rahisi kwetu kuwapenda wengine. Tutakachomtendea mwingine na mwingine naye itakuwa rahisi kuturejeshea. Tutembee katika njia ya upendo, tukihurumiana, tukichukuliana, tukijaliana. Mwisho wa siku Mungu atatupa neema na kibali, tutakuwa na kizazi kipya chenye hofu ya Mungu na kumjua yeye na jamii ya raha.
Amina, safi sana. Tunakwenda kumaliza malizia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kikubwa hapa nilikuwa ninatoa rai kwa mama kama mama Mkatoliki au mama yeyote yule kutambua wajibu wake. Tumesahau wajibu wetu, na tujue mama kama mama wajibu wake mkuu ni malezi. Malezi pamoja na malezi, kumjua Mungu. Mama atapojikita kumjua Mungu, ina maana ataiwezesha familia yake kuitoa huko kwenye mmomonyoko. Mama awe ndio mwalimu katika familia. Tutambue kwamba huo ni wajibu wetu namba moja. Kama Mungu ametubariki kupata watoto, unategemea nani ataenda kuwa mwalimu au mlezi wa watoto? Kwa hiyo tujikite kwenye malezi, tutimize wajibu wetu. Kila mama tunaposema upo nyumbani, basi hakikisha zile sala za jioni hazikosi. Watoto wakianza wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa sala. Hawezi kukosa jumuiya, hawezi kukosa kanisani. Tukimaliza kusali, haya mwenye homework yake atafanya, then chakula wote cha jioni, tunaenda tunasali sala ya kulala wote, kila mtu anaenda chumbani kwake. Kiukweli hayo mambo yamepotea. Kwa hiyo mimi naomba, natoa rai kwa wamama, turudi kwenye wajibu wetu wa malezi. Lakini pia kwa upande wa serikali, hizi tunazoletewa za haki za binadamu hizi zinasumbua sana. Hebu tuangalie, tudumishe sisi utamaduni wetu. Tusiangalie Wamarekani wanataka sisi tufanye nini. Tuangalie sisi kama Tanzania tunataka tufanye nini. Tulikuwa tuna viboko mashuleni, tumechapwa na tulikuwa tunachapwa sana. Hivi vitu vilikuwa vinasaidia sana. Sasa hivi unataka mtoto arudishwe nyumbani atajua. Yaani walimu wamekuwa hawawezi, wenyewe ni kwenda ubaoni na kuandika tu. Mambo ya kumchapa mtoto, sijui kumkaripia yameisha kwa sababu haki za binadamu. Hauruhusiwi kumchapa mtoto. Matokeo yake hata wazazi sasa hivi hawachapi watoto, wakichapa wasema ha, unanichapaje mama au baba? Hauwezi kufanya kitu kama hicho, haturuhusiwi kuchapa sisi. Jamani, ndio hayo sasa tunalia. Turudi huko.
Haya, kwa ufupi sana tumalizie kwako.
Okay. Yaani mimi napenda sana sana kuendelea kumuomba mama Mkatoliki.
Ndio.
Tutafute kitu ambacho kitatusaidia at least mara moja kwa mwezi, aidha tufunge, aidha siku 3 kwa pamoja. Tukishafunga hizo siku 3 kwa pamoja, baadaye kila mtu tuimize kusali sana, kwa sababu sisi wenyewe au bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna ambacho kitakachoendelea. Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kwa vile ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu, inabidi tupige goti kumuomba msamaha. Tupige goti tukimilia Mama Maria atusaidie, kwa sababu pia peke yetu hatuwezi. Tupige magoti tukiwaomba watakatifu pia watusaidie, peke yetu hatuwezi. Nafikiri tukichukua hizo jitihada, Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutaweza kuwaokoa watoto wetu katika pigo hili ambalo liko mbele yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Okay, shukrani sana. Mimi ni kipekee sana niseme nawashukuru sana kina mama kwa kuja hapa na kuweza kujadiliana haya machache. Pasi na shaka mtazamaji anayetutazama atakuwa amepata kitu cha kutoka nacho, lakini yote kwa yote tunajiungamanisha na Mama Maria kwamba sisi kama wanawake peke yetu hatuwezi. Wewe mtazamaji wangu, nikushukuru sana kwa muda wako kuweza kukaa na sisi kwa siku ya leo. Hii ilikuwa ni NyotayaMwanamke, tumezungumza mengi, pasi na shaka yatakuwa yamekujenga. Mimi naitwa Eva Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama NyotayaMwanamke. Like page yetu pale, unaweza kutupata ukashare na sisi maoni mawili matatu, lakini pia kuna namba yetu ya simu unaiona katika runinga yako. Weka maoni, ushauri wako tutaufanyia kazi. Nakupenda na kuthamini pia, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Bye bye kwa sasa.